Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tupo nje ya geti la uwanja wa Nangwanda Sijaona. Maandalizi yakiwa yanaendelea ya Wasafi Festival. Kama unavyoona niko na mabrother nini, niko na jamaa, niko na masela, niko na madogo. Nje hapa tukiwa tunasubiria kwenda kukata tiketi zetu pale kisha kuchoma ndani. Nataka nipige story na mabrother hapa tujue. Brother vipi?
Safi mambo.
Poa, unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Semani Mohamed.
Brother, unazungumziaje ujio wa Wasafi Festival?
Hey, Wasafi ni ujio mzuri, umefunika Mtwara, kila kitu kinaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri toka jana, juzi, sisi tunamsubiri Harmonize.
Bwana, ni wimbo gani wa Harmonize ambao yani kwamba ukipigwa leo lazima uruke yani?
Shulalala.
Hebu tupe kidogo.
Hamna, nimesahau sahau, lakini ndio naipenda sana rafiki yangu yani.
Lakini ushajipatia tiketi yako?
Kama kawaida ninayo hapa.
Hebu tuione, hebu tuione.
Kazi
Brother anaonyesha tiketi. Tiketi anaonyesha tiketi.
hapa mapema tu yani, tangu asubuhi yani.
Bwana kashachukua tiketi yako. Na wewe kama vipi kachukua tiketi yako? Shilingi ngapi umechukua tiketi?
Nimechukua kwa 10,000 tu na nimeona rahisi, nimeulizia waweza kuuza za 15,000 VIP, akasema hamna. Kwa hiyo ndio hivyo mwana.
Wewe ulikuwa unataka VIP mzee.
Hamna VIP. Sisi tushazoea kutumia gharama yani.
Brother ananifurahisha, asema yeye kashazoea kutumia gharama na kwa Wasafi unakuwa upoteze. Hauna niambiaje?
Ndio hivyo. Mimi nimetembea mguu kutoka nyumbani kilomita nyingi sana yani.
Una kilomita ngapi?
Yaani siwezi kusema, lakini Mikindani, mtoka Mikindani ya mguu.
Anaitwa Shabani Musa.
Mzee mbona kama hujachukua tiketi vipi?
Hamna bado, ila najiandaa, ila nina mambo mengi ya kumwambia Mondi, ila sitamani, sijui kama nitamuona.
Kumwambia nani?
Mondi.
Mondi.
Ndio.
Wewe Mondi mchane tu hapa anazipata hizi taarifa. Wewe mchane.
Mchana kwangu natamani nimuone cha kwanza na ilitosha, yani natamani. Na nakumbuka safari moja nilimpigiaga simu, katika kumpigia simu ikaonekana alipokea, ila katika maelewano tukuongea pamoja, ila nitamani niongee naye live, yani natamani yani nimuulize baadhi ya maswali.
Uongee naye nini Mondi? Swali gani?
Swali moja. Swali la kwanza, je, ana uwezo wa kujiunga nafasi kunipa mimi nafasi moja kuwa pamoja na yeye kwenye
Sasa wewe unataka nafasi kwa Mondi. Sasa Mondi anakuona. Hebu muonyeshe kwamba kweli atakupa hiyo nafasi. Yaani tupe zile flavor ambazo kweli Mondi akupe nafasi.
nafasi yake. Kuimba kwa haraka haraka hapa sitoweza, ila natamani hivyo hiyo siku ingekuwa.
Sasa kwa mfano Mondi ndio unakutana naye, Mondi umekutana naye alafu anakuambia kuimba kwa sasa hivi sipo tayari, wewe unadhani Mondi atakupa nafasi? Hii ni MCL Digital na ni wadau mbalimbali wamekuja hapa wakiwa nje ya geti la Nangwanda Sijaona. Lengo kuu ni kuja kumshuhudia Harmonize, Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi kwa ajili ya show kubwa ambayo itafanyika muda mchache ujao ya Wasafi Festival. Tuwe pamoja, hii ni MCL Digital. Usisahau kusubscribe, vile vile kucomment na kulike.
Na swali moja.
Naomba nipe kidogo.
Niambie brother.
Fresh kabisa. Nashukuru kabisa, mimi namfagilia sana Harmonize.
Nyimbo gani Harmonize?
Ameweza kukubali nyimbo moja ya Kimakonde ile.
Ya Kimakonde.
Kimakonde.
Chukua tiketi yako pale leo uipate.
Tiketi nimepata kabisa mimi ndio tiketi kabisa hii.
Tiketi nyingine hapa brother. Umenunua bei gani?
Nimenunua shilingi 10,000.
10,000. Saa ngapi unaingia ndani?
Naingia ndani sasa, hata sasa hivi naingia ndani sasa kwa kumkubali mtoto.
Au umetoka maeneo gani hapa nani?
Tokea Shangani.
Shangani kilomita ngapi mpaka kuipata Nangwanda Sijaona?
Kilomita 10.
Kilomita 10. Umekuja kwa usafiri gani?
Kwa sababu ya pikipiki.
Kwa hiyo uko na pikipiki yako hapa. Kwa hiyo kisha unarudi home.
Narudi huko kabisa.
Pamoja basi nitakutafuta mwanangu.
Nakubali kabisa mwana.
Eti bwana pamoja bwana. Tutaonana baadaye, ngoja tukajiandae au vipi? Tutaonana baadaye. Pamoja, mimi mwenyewe mshabiki wa Harmonize sana. Bwana fresh, hao ni wadau wamekuja kumshuhudia timu nzima ya Wasafi katika show kubwa ya Wasafi Festival. Kumbuka MCL Digital itakuwa ikikupa kila hatua ambayo inaendelea. Nyuma hapa kuna gari ambalo ukihitaji tiketi unakuja kupata hapa. Hii ni gari ambayo inatumika kwa ajili ya tiketi, kupata tiketi za kuingia ndani kuwashuhudia timu nzima ya Wasafi Festival pamoja na wasanii mbalimbali. Naona yupo brother hapa anataka kuchukua tiketi yake. Brother kashajipatia tiketi. Brother, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Imani.
Brother, tiketi ngapi hizo?
Tiketi tatu ya ni 30,000 tiketi tatu, kila moja ni 10,000.
Tiketi tatu hizo. Bei gani? Okay. Unazungumziaje hii ujio wa Wasafi?
Kwa kweli najisikia furaha kwa ujio wa Wasafi Festival kwa sababu ni mara ya kwanza kwa Mtwara kutokea show kubwa kama hii. Pia tuna imani kutakuwa na vitu vizuri. Tunatumai kutakuwa na vitu vizuri sana.
Hawataki, wanakimbia. Dada, mambo?
Mzima wewe? Unaitwa dada nani?
Mimi naitwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam ushakata tiketi?
Nishakata.
Hebu nione tiketi yako. Dada anaonyesha tiketi yake, kashachukua ya bei gani kwanza tiketi? Tiketi ya 10,000 dada kashachukua. Na wewe chukua tiketi yako uwai Nangwanda sijaona. Umekata saa ngapi?
Mida.
Unatarajia kuingia ndani saa ngapi?
Mida hii.
Mida hii.
Bado kidogo.
Utaki tabu mapema?
Mapema kabisa, mtoka nyumbani mapema.
Kilomita ngapi kutoka nyumbani mpaka hapa?
Kutoka nyumbani kuanzia kwenye saa 8 8.
Kwa hiyo ni msanii gani ambao unatarajia leo kwamba akipanda pale jukwani utafurahi sana?
Msanii gani? Msanii mmoja anaitwa Diamond.